Habari ya sasa hivi rafiki yangu, karibu sana katika kipindi kifupi ambacho nimepata kurekodia muda huu ambapo nipo napita katika mazingira fulani hapa Morogoro, na moja kitu ambacho nimetaka nikwambie jioni ya leo ni hasa kuhusiana na muda. Muda tulionao, namna tunavyoutumia na namna unavyoweza kuwa wenye manufaa. Ukweli ni kuwa muda ni mali. Nadhani hili sio swala geni sana kwako kusikia. Ni jambo ambalo umekuwa ukisikia mara kwa mara kutoka watu mbalimbali kwamba muda ni mali. Lakini ni kwa namna gani ambavyo umekuwa unalizingatia, hilo ni somo jingine. Kwa hiyo kujua kitu ni jambo moja, lakini kukifanyia kazi ni jambo jingine pia. Kujua kwamba muda ni mali ni kitu kimoja, lakini kukifanyia kazi ni kitu kingine pia. Sasa wakati nazungumzia kwamba muda ni mali, moja kitu muhimu sana ambacho unahitaji kufahamu na unahitaji kufanyia kazi ni kwamba muda ule ambao mara nyingi huwa upo njiani, unatoka eneo moja unaenda eneo jingine. Inawezekana maybe ni upo kwenye gari, labda upo kwenye usafiri, labda upo sehemu pia umemsubiria mtu, unafanya kitu fulani. Yaani kuna muda fulani hapa ambao unajikuta kwamba unapotea. Sasa ule muda unautumiaje? Mmoja mtu anaitwa Brian Tracy, sasa hivi. Shikamoni. Salama. Brian Tracy anasema kwamba ule muda ambao mtu huwa anautumia kuzunguka, yani akiwa safarini kutoka kazini na kwenda kazini, huo tu, tukiachana kwenda kufanya mambo mengine, huo tu muda wa kutoka kazini na kurudi kazini, kama ule muda mtu akiutumia kujifunza, material atakayoyapata yanaweza kuwa na thamani ya shahada. Yaani kwamba mtu baada ya muda inaweza ikawa ni almost kama amepata shahada yake. Sasa utajisikiaje kama wewe utakuwa mmoja wa watu ambao wataweza kuwa wanautumia huu muda kidogo kidogo tu, anatoka eneo moja anaenda eneo jingine, anapokuwa katika usafiri, kutumia kufanya vitu vya maana. Pengine vitu hivyo vya maana ni kujifunza, pengine vitu hivyo vya maana ni kusoma vitabu, pengine vitu hivyo vya maana ni kufanya jambo fulani ambalo linaweza likawainua watu. Of course, kama ninavyofanya hivi hapa, kuna sehemu naelekea, lakini kuna kitu cha maana ambacho nakifanya kwa ajili yako, ambacho na uhakika kwa yote yule ambaye atakiangalia popote pale atakapokuwa, basi kuna jambo fulani ambalo ataweza kupata. Sasa labda nikuulize swali moja ambalo ningependa uweze kunitolea majibu yake kwenye sehemu ya comment. Ni kwa namna gani unautumia muda wako ambapo unakuwa unatoka eneo moja kwenda eneo jingine? Unasikiliza kitabu, labda audio, au unasoma kitabu, au unasikiliza mafunzo fulani ya maana, unapata kozi fulani ambayo labda imesomwa kwa sauti. Unafanya nini ndani ya huo muda? Unaandika? Unafanya jambo gani? Hebu nishirikishe kwa kuniandikia maoni kwenye eneo la comment na nitakuwa tayari kuweza kukujibu. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Hakikisha unatembelea blog ya Songa Mbele kuweza kujifunza zaidi, www.songambele.co.tz, ambapo utaweza kujifunza mambo mengi mazuri sana. Uwe na wakati mwema.